Kwa namna tutacheza, na nadhani wengi walifanyia kazi kwa ile tunaotafuta wa coach. Na njoo kufuatana na swali yako, sijue namna gani ilikuwa kama ilikuwa shida kwa timu mwaka jana, na si hatuwezi kusema hapa solution ilishapatikana sababu hatujacheza ligi. Kwa kuona kama solution inapatikana inafaa tuingize magoli mingi. Donc hatuwezi kusema hapa sasa tulishapata solution par rapport ya mwaka jana. No, no. Tusubiri tucheze ligi tuangalie namna gani washambuliaji wetu watakuwa kwa kuingiza magoli. Pale sasa ndio mnaweza kuniuliza namna gani mnakuwa naingiza magoli nyingi kufuatana. Pale nitakupatia sababu hiki moja mbili tatu. Mais hapa sasa bon, bado tunacheza mechi mbili goli moja. Sio kitu ya maajabu.
Kwa tafsiri hiyo mwalimu, tutaraji kuona maingizo mapya akiendelea kuingia kikosini kwa sababu bado dirisha halijafungwa la usajili.
Yes, kuko wachezaji wengine wenyewe walishakuwa na makubaliano na timu hawayafika. Na kuna wengine hata moja alifika leo, kuna central back moja mwingine anafika leo, mchezaji moja alifika leo, na kweli tutaona masura ingine kabla ya ligi kwanza.
Kipi sasa unawaahidi wana Coastal Union na Wanatanga kiujumla juu ya timu yao? Inaonekana morali imekuwa juu baada ya ushindi wa mechi ya kirafiki leo.
Bo, hawezi kuwa bo ni mkifaransa tunaita psychologiquement, ni kusema kama mkichwa ya watu gisi tunacheza leo na hii ushindi kweli inapatia washabiki furaha. Bo, kitu si tunataka tu ni mwaka huyu tupambane kusudi tusicheze ligi na woga. Wakuwa na ile woga wa kusema inabakia mechi tatu tunaweza tukashuka. Unasikia? Ndio kitu tunapambania na ndio kitu tunafanyia kazi. Ila tunaweza kusema kama kufuatana na mpango wetu na lengo yetu tulipatia wachezaji, nadhani kama kila mtu akakuwa serious kwa kazi yake, kila mtu anafanya kazi yake na serious, matokeo nadhani itakuwa vizuri kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.